Mtazamaji wa Mnyasa Media, huko katika uwanja wa KMC, uwanja wa manispaa ya Kinondoni, huko mambo si mambo. Jahazi la Fountain Gate linaendelea kuzama baada ya Young Africans kuendelea kupata mabao mengi zaidi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambao unapigwa hivi sasa katika uwanja huo wa manispaa ya Kinondoni KMC. Tayari tumeona kwa mchezaji Pacome Zouzoua ameweza kufunga bao la kwanza akipiga pasi Boka na Pacome Zouzoua akapita nao akaweka mpira kambani na kuandika goli la kwanza, lakini goli la pili limefungwa na Mudathir Yahya na Yanga ikaweza kuandika bao la pili, lakini goli la tatu limefungwa tena na Pacome Zouzoua akipokea pasi nzuri kabisa kutoka kwa Clement Mzize na kuweza kuiandikia klabu ya Young Africans goli la tatu. Hivyo jahazi ama safari ya Fountain Gate kupata ushindi ama kupata sare kwenye mchezo huu wa NBC Premier League dhidi ya klabu ya Young Africans basi ni kazi nzito kweli kweli, kwa vile tayari wamesharuhusu goli tatu katika kipindi cha kwanza na mchezo bado unaendelea, hivyo wana kazi ya ziada ya kufanya ili kuweza kurejea mchezoni, lakini kuweza kurudisha goli tatu dhidi ya klabu ya Young Africans ni kazi nzito, na ukizingatia kwamba Yanga ndio yuko nyumbani akicheza dhidi ya Fountain Gate mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, namna ambavyo mchezo unapigwa hapa katika uwanja wa KMC, basi ni kazi inahitajika ya ziada sana ambayo kunabidi Fountain Gate waifanye ili kuweza kurejea mchezoni. Sio rahisi na sio kazi rahisi kama unaweza kufikiri mtazamaji wa Mnyasa Media kwa Fountain Gate kupata matokeo, na ukizingatia tayari amesharuhusu goli tatu, lakini Waswahili wanasema mpira unadunda, lolote linaweza likatokea ndani ya dakika 90 za mchezo kati ya klabu ya Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Lakini mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukumbushe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha maoni yako kuhusiana na mchezo ambao tayari klabu ya Young Africans imeshapata mabao matatu kupitia kwa mchezaji wake Pacome Zouzoua akiingia kambani mara mbili, lakini vile vile Mudathir Yahya Abasi akiweza kufunga goli moja katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya klabu ya Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Mchezo bado ni mbichi, mchezo bado unaendelea, mchezo bado haujaisha, lakini lolote katika mchezo huu linaweza kutokea. Nikikumbusha tu mtazamaji wa Mnyasa Media, kuna mwaka Simba ilicheza na Young Africans katika kipindi cha kwanza Simba ilipigwa goli tatu katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, lakini kipindi cha pili Yanga na yeye akarudishiwa zile goli tatu zote, yani Simba alichomoa zile goli tatu na mchezo uliweza kuisha kwa sare ya 3-3. Pengine Fountain Gate wanaweza wakafanya maajabu yale ambayo Simba waliwahi kuyafanya katika historia ya soka katika ligi yetu ya Tanzania bara. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana uendelee kufuatilia channel yetu ipendwa Mnyasa Media kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha maoni yako kuhusiana na mchezo ambao unapigwa katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni KMC kati ya klabu ya wananchi Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Mchezo bado ni mbichi, mechi bado inaendelea. Baki nasi mpaka mwisho.